Huh?
Yeah. Na record.
This the lifestyle, eh? We attract the lifestyle. This is the good lifestyle. Unaamka leo unajipata huko Mombasa, unaamka leo kesho uko Dar es Salaam.
3 p.m., 3 p.m. You're now leaving Nairobi.
We are leaving Nairobi. This is 3 p.m. Hii si 9 to 5. 09 to 5. This is the good life. Travel, chakula poa, mademu wazuri. Huh?
Friday unawapeleka wapi?
Friday nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka place inaitwa Papa Remo. Unajua Papa Remo? Unajua Papa Remo hawa?
Nightlife, nightlife, nightlife.
Hawajui nightlife, nightlife. Tuna experience nightlife. Kwa hivyo ukikaa hapo ukijam, haitapunguza hela kwa account. It will not stop me from buying a Range Rover next week. Next month na travel kwenda Durban, nikitoka Durban niingie Cape Town. Kwa hivyo ukijam, ukifura upasuke, bado flights tutaendelea kubook na kutravel.
Wedding, wedding.
Sasa saa hii moja kwa moja mpaka wedding, Swahili wedding. Sasa hii hapa tunaingia expressway. From the expressway sasa A104 mpaka Coastal Town.
Mambo ni mingi, mambo ni mingi.
Mambo ni mingi. Kutoka Malindi tuingie Lamu, tukitoka Lamu turudi mpaka wapi? Tuingie sasa South Coast, Diani.
Drone shots nini?
Drone shot. Yani nakwambia watachoka, watachoka na lifestyle. Na hapa gawa siku. Now, I don't know where we are, but we are somewhere. It's called Dar es Salaam Hotel. Just a stopover before we continue with the journey. It's been 3 hours. We've been on.
Twende.
Yeah, we move. We move.
Lazima niweke hii height.
Huh? Which height?
Lazima niweke hivi juu. Haionyeshi ikiwa chini.
Very clear. Hata ukizungumza na kusikia.
Maajabu.
Mambo ya wazungu haya.
That's smart.
Yaani mimi nimevaa kabisa ni kama naenda baharini, eh?
Nani? Nataka hivyo freestyle.
Sikia Janjes mwenyewe alikuwa anashangaa.
Anashangaa mnakuja aje? Mnakuja
Mnakuja kuja aje?
aje? Mnakuja aje hivi? Kuharibu.
Si ndio?
Shamba ni kubwa.
Very, very sufficient.
Very sufficient.
Ah, hizo si unajua ziko na mikojo chini, ndio maana nilikuwa na oh.
Oh, yeah.
Huku ndio nimeona hakuna. Hizo unajua ndio watu wanaingia za kwanza, hizo za mwanzo.
Choni macho very big.
Ni kubwa sana, kuna space.
Space nyingi. Subject. Tupatie story.
Story. Sasa this will be my third Swahili wedding to attend so far.
Pigia.
The first nili attend in 2018. It was for my friend. Ingine ka attend 2019. Hiyo ilikuwa through a friend alinitag along. And again now this is my third time I'm attending. It will be my friend's wedding. Labda hata mimi huko, maybe huko pia mimi watanitafutia
Now this is my first. Mswahili wa love. Nataka Mswahili wa love.
a Swahili babe. We do a Swahili wedding.
Mswahili wa love.
We marry four.
Sema inafaa tuende Lamu.
Yeah.
Wewe mwenye kwa bucket list hatujaifanya.
Kwenda Lamu.
Nasema tu tutaenda.
Sasa tuende huku, we order something to eat. We will have to eat because the journey, you see, journey bado ni changa.
Hiyo manini?
They allow testing.
They have Wi-Fi here.
No. No Wi-Fi.
Maybe.
You wanna see?
Kwanza simu kuchukua chakula sisi.
Is the menu. I'm wondering what to eat.
Hii ni nini? Hii ni ya huyu.
Hivyo.
Si ndio? How is it?
Very nice, very nice. Let me show this guy. Hatujui amepika na coconut ama naona nini? Kuna hiyo taste ya coconut.
I don't eat bananas, man. Hizi mi from kitambo mi nimekuwa nikichukia bananas.
Na umekula matoke hadi umeboeka.
No, funny enough ni sio ati zilikuwa accessible, mi sikuwa napenda.
Mzee alikuwa ananiambia ati
Anapika na coconut.
by the way yangu iko wapi? Sioni pilau. Mzee alikuwa ananiambia ati nikiwa mtoi tulienda Ocha. Wakapika uji, mimi sikuwa najua uji ni nini, nikapiga teke, nikapiga kwa mbali, nikakataa kunywa.
Ah.
Unielewa?
Mm.
Eh.
Kwani ukuwa umewahi kunywa uji?
Sasa si maisha yetu ilikuwa ya town.
Ule ukiwa mdogo? Kwa mila.
Yes.
Kwani ulikuwa unakunywa nini ukiwa mdogo?
Yeah. Sasa sijui ama I think nilikuwa nakunywa uji lakini I guess ni ile ilikuwa inaniboingi, sikuwa napenda.
Ah.
Si unajua ukiwa mdogo ulikuwa unalazimishiwa uji kwa mdomo.
Mm.
Eh. Mzee ananiambia aliniwekea uji kwa kikombe. Nyama iko wapi?
Si ndio msosi wako. Lighting iko perfect.
Hii ni kama CDP.
Kama ulipi.
Amesiaga mifupa.
Mwana cabbage. Bro, you have to finish this. You have to finish this. Mchemsho, unajua ni mchemsho.
Hmm?
Ala ni mchemsho. I think cabbage yenyewe si mbaya. Cabbage yenyewe. Sasa huku ndizi nazo zinamea wapi? Wanatoa wapi huku ndizi Ukambani?
Ni kama wana import.
Ah, shaona. Shaona wild side.
Mm.
Hata umekula seafood.
Eh?
Hata umekula seafood.
Eh, hujakula seafood wewe? Hujakula seafood?
Ah, ilinishinda.
Ah, sasa.
Kuna siku nilikuwa nimelewa. Wow.
Eh, yes sir.
Kwanza kwa shower.
Hiyo inakuanga hivyo.
Ilikuwa kwa shower.
Eh, inatakanga hivyo ukiwa uko maji.
Ilikuwa kwa shower.
Ukiwa uko maji. Ukiwa uko maji ndio.
Hiyo siku nakwambia tulikuwa kwa shower sasa nikaingia chini.
Eh?
Unaelewa?
Eh.
Maji inatiririka hivi kivi.
Eh?
That was nice. Hiyo ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri hiyo.
Mm?
Hiyo siku nilikula seafood.
Usijali, hapa tutakuadvertise wewe.
Usinichukua nyinyi.
Hata sikuwa na record. Bye.
Wa?
Mm.
Natafuta huku tuko wapi?
Nyinyi ni Citizen ama inaitwa ni mko
Tuko Makueni.
Ah, ah, si Citizen.
Makueni. Mko Makueni. Si saa hii hapo ni Makueni sasa.
Msichana wako ni mdogo hapa.
Hapo ni Makueni sasa.
Nipate natafuta Mkamba.
Sina wasichana mimi.
Mkamba unasikia?
Karibuni.
Nasikianga wa huku ni weupe kabisa.
Karibuni. Hata ule anaitwa ule Msomalia Haden.
Eh.
Huyo ndio nimemshika haraka haraka huyo.
Au unamjua? Ni client wenyu sana. Oh. Ndio ulikuwa unaulizia, si umuulize huyu. Unaona yeye ni mweupe mambo. Wakamba huku ndo nasikia ni weupe.
Ah, obvious anakuwa tu shy, hawezi sema. Kama anakuwa shy. Hataki kusema natafuta bibi huko by the way. Ah, ndio nakuuliza Wakamba huko wanakuanga weupe.
Si wote.
Kwani una shy?
Mm.
Nani huyo?
Huyu anataka kuoa Mkamba huyu. Ni Abdirahman inaleta hii?
Eh.
Hmm? Ama ushaolewa? Labda anaweza ku
Serious.
Eh? Mbona umekuwa serious hivyo? Au unaogopa? Huyu ni muoga, anaogopa, si atakuwa serious.
Sijui ni nani hapa kwenye.
Oh, umepata lakini.
Eh, sawa.
Ayo, ushinde vizuri.
Maana tumeshukuru bana.
Ah, tumeshukuru pia. Eh, huko lazima tulipuke lakini.
Leo uendeshi.
Mm.
Macho, lakini jua sasa unajua ubaya huko. Haitaki upige mchana.
Eh, huko zikishalipuka.
Ukipiga mchana macho inakuwa red alafu jua ni kali.
Hivyo venye iko hapo bado ina Voi.
Here we are. As you can see, we are at Voi Station. The journey still continues. It's 8 p.m.
8.
Yeah, it's 8 p.m. No, actually it's 9:30.
9:30.
9:30 p.m.
Nashangaa wanasema 8 p.m.
I saw 9:30. The next 4, let's say 5 hours. That will be around 1 a.m. Arrival time is around 1:30 a.m. You can see.
Sanii ndio hawa.
Mm.
Eh? Ndio hiyo mzee.
Waambie watu wapi sasa?
Form ni gani?
Hapa ni wapi?
Tuko hapa Voi.
Mm.
Umecheki?
Mama anauliza hapa ni wapi?
Mm.
Tuko Voi sasa.
Nasoma ini. Oh, uchukui kitu kwa bonjo. Wacha nichukue
Yes, mimi nimeshiba. Wewe kwani unasikia tu njaa full time?
bite, bite.
Haukushiba?
Lola.
Record sasa.
Ndio wazee.
Tuko Voi sasa.
Ah.
Destination ni Malindi. Oh, Mambrui to be precise.
Yeah.
Umegeuza na hii. But hakuna nini inapita hapa saa hii.
Controlling. Control, control.
You see, it's 1:40 a.m. and we are at Malindi. Finally, we are here. But we still have some few kilometers to cover to Last Beach. Last Beach is at Mambrui Sand Dunes. Have a little rest, then we can wake up tomorrow and see how the day goes.